Habari ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu mpenzi mfugaji. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni injinia kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Leo napenda tuzungumze ishu inayohusiana na masuala ya mifugo, na ishu kubwa inayotaka tuizungumzie hapa ni maendeleo juu ya ufugaji. Ndugu mfugaji, kuna jambo ambalo unatakiwa ulijue kabla haujaanza mradi wako. Nafikiri kuna mambo unaweza uka note down hapo kwa ajili ya kuanza kufuga, lakini kuna mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa uyajue kabla ya mengine ambayo umeandika katika orodha yako kuhusiana na mradi wa ufugaji. Leo mimi nitakueleza jambo la msingi moja ambalo ni nyenzo kuu sana katika swala la ufugaji. Unapoanza kutaka kufuga ni lazima uanze na kupanga mipango juu ya miundombinu ya ufugaji. Yaani usiweke banda tu likawa banda basi ukasema hapa umeshamaliza miundombinu basi unaanza kufuga. Ukifuga kwenye banda kama banda utapata changamoto nyingi, na mwisho wa siku hata kile ambacho umekianzisha hautaona faida yake. Kwa sababu leo hii ukianza kufuga kwenye banda la kawaida, changamoto utakazokumbana nazo zinaweza zikapelekea wewe kukata tamaa ya kufuga na usione mantiki ya aina yoyote katika ufugaji. Wafugaji wengi wameshaanza kufuga na wametumia mabanda ya kawaida ya kienyeji. Baada ya kutumia hayo mabanda, baadaye mifugo ikaanza kukumbana na mambo tofauti tofauti kama vile magonjwa, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuhara. Maana wale kuku walikuwa wanaambukizana kwa asilimia kubwa, kwa sababu the way walivyokuwa wakiishi walikuwa wanapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuambukizana magonjwa, kuanzia kwenye swala zima la chakula. Wanapotumia kile chakula kwenye zile fida zao wanaweza wakanyea kile kinyesi, kuku mwingine akaja akakidonyoa, na kile kinyesi kilikuwa kiko na maambukizi, na kuku mwingine tena akaambukizwa. Kwa hiyo ule mlolongo mzima unaendelea mpaka banda zima. Hivyo unakuta mfugaji anapata hasara ya kuku wengi sana wanaokufa. Jambo lingine, kama umefuga kiholela, linaweza likasababishwa na masuala ya chakula. Yaani utatumia chakula kingi sana kulisha kuku. Manake kila kipimo utakachokuwa unakipima katika feeders, wale kuku watakuwa wanachafua kile chakula baada ya kula, au wakakinyea au wakakichakua kikamwagika mwagika chini. Kwa hiyo mantiki ya kuwa na saving ya chakula inakuwa ni ndogo. Hivyo hiyo nayo pia ni hasara kwa mfugaji, maana usipozingatia haya kuna mambo ambayo huwezi ukanufaika nayo kama faida katika ufugaji wako. Kwa sababu tunajua ili mfugaji aweze kupata faida ni lazima acheze vizuri na masuala ya makadirio ya chakula pamoja na dawa, kwa sababu kuku wanazingatia sana chakula pamoja na dawa. Sasa mfugaji ili aweze kufanikiwa au kufikia lengo ni lazima acheze vizuri na makadirio ya chakula na dawa. Sasa kwa kutumia banda la kienyeji tu haiwezi kutosha kuweza kudhibiti haya masuala, kwa sababu atakuwa tayari ameshaingia hasara na hataona faida ya aina yoyote juu ya ufugaji wake. Jambo lingine la msingi ambalo nitakuwa alizingatie kabla ya kuanza kufuga, lazima azingatie eneo. Unaweza kukuta mfugaji ana eneo dogo na anahitaji kufuga kuku wengi sana. Sasa ile pia inamkosesha mudi ya kuweza kuendelea kufuga kwa sababu eneo lake linakuwa ni dogo. Sasa anashindwa kufuga kwa kujinafasi. Ila kuna jambo la msingi ambalo linaweza likawa ni suluhu ya mambo hayo yote ambayo nimeweza kuyazungumzia hapo, na jambo hili linaweza likawa na faida kubwa sana. Baada ya kujenga banda ambalo litakuwa limekaa kisasa zaidi, limezingatia vigezo vyote, linaweza kupitisha mwanga na hewa vizuri, basi kuna kitu ambacho unapaswa kukitengeneza ambacho nakiona hapa. Hichi kinaitwa local cage. Local cage ni mfumo mpya ambao ni kama banda ambalo limekaa kisasa zaidi, linatumia mifumo ya kisasa kwa ajili ya kufugia. Nikisema mifumo ya kisasa, kuanzia kwenye system ya maji kama mnavyoziona nipples hizo, pia mbele kule tuna gata na Tunakuwa na bati ambazo tunazitumia kwa ajili ya kukinga kinyesi. Pia tunakuwa tuna slope ya mayai ambayo mayai ya kuku baada ya kutaga lile yai litateleza, litasogea mbele kwenye kikapu, litadakwa. Basi wewe mfugaji utapita, utaanza kuvuna yale mayai. Hizi nipples unazoziona zimekuwa mbadala wa drink ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mabanda holela. Kwa hiyo hizi nipples kuku wanapoanza kunywa lazima atakuwa anadonyoa maji kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sio rahisi yeye kuku kuweza kutengeneza maambukizi ya magonjwa kupitia hizi nipples. Na pia kuhusiana na swala hizo ya hiyo gata ambazo unaziona, hizo ni gata za chakula. Baada ya kuwa umeshaweka chakula chako hapo, kitu kinachofuata wale kuku watakuwa wanapitisha shingo kwenye hizo wire mesh na kuanza kula kile chakula. Kwa hiyo kwenye swala zima la maambukizi juu ya kinyesi kwenye chakula linakuwa kwako limeisha kabisa. Kitu kingine ni swala la kinyesi kudakwa na bati za mwanga hapo chini na lenyewe pia. Kwa hiyo swala zima la kinyesi na kuku vinakuwa vimeshatengana kabisa. Kwa hiyo hata swala la mayai kuchafuka au kinyesi kuingia kwenye chakula kwako halitowezekana tena. Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia, jipange ili uweze kutengeneza local cage, ufuge kwa unafuu zaidi. Karibuni sana katika Ufugaji Bora TV, tuwahudumie.